Nishani 4 za dhahabu, 5 za fedha na 2 za shaba ndiyo yalikuwa mavuno ya Kenya katika mbio za riadha majuzi kule Berlin, ambapo alimaliza katika nafasi ya kwanza barani na katika nafasi ya tatu duniani. Hata hivyo, katika mkutano wa kujadili matokeo hayo mapema hii leo, wadau wengine walidokeza kuwa matokeo yangalikuwa bora iwapo Kenya ingalikuwa na vifaa vya kuimarisha mashindano katika mbio za masafa mafupi, haswa ikizingatiwa kuwa Kenya itaandaa mashindano ya bara mwakani.
The government can take their time and put their money to develop field events and sprints in the country.
As a ministry and as a government, we should really have a major policy shift and make sure that we avail the equipment as much as they are required.
Hata hivyo, shirikisho la riadha pia halikuepuka lawama.
I don't see the reason why right now we cannot produce sprinters, and yet we were having sprinters in 1972. Does it mean that we had better athletes and better facilities in 1972 than now? We can have better facilities right now. But it's only the seriousness that we need to put a lot of effort.
Mbinu duni za ushindani zililengwa kama mojawapo ya vikwazo vilivyowakumba Wakenya kule Berlin, huku shirikisho hilo likishauriwa kuwa makini kuhusu utendakazi wa wakufunzi wa riadha. Mapendekezo mbalimbali yalitolewa kuimarisha hali hii. Mabingwa walionawiri kule Berlin watatuzwa na serikali, huku wadau wakishauri serikali kuwatuza wakufunzi vile vile katika mashindano yote ya riadha duniani. Celestine Karune, KTN Leo Michezo.